Moja kati ya ligi zenye kuvutia ni UEFA Champions League, na hicho ndicho kiashiria ambacho umeweza kukiona kikikukaribisha ndani ya Sports Corner ya UoI TV kwa ajili ya kuja kuona nini ambacho tumekuandalia kuhusu UEFA Champions League. Nipo na wachambuzi wangu mahiri kabisa Adrian James pamoja na Baraka Joanis kwa ajili ya kukupa kile ambacho unahitaji ndani ya UoI TV na bila kusahau Sports Corner ya UoI TV. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Nikukumbushe tu baadaye kutakuwa kuna mchezo mkubwa kabisa wa kata na shoka kati ya Real Madrid, watoto wa Zinedine Zidane Zizou, bila kusahau watakuwa wakimkaribisha moja kati ya kocha kutoka pale Darajani, The Blues kama The Blues, hawa watoto wa Thomas Tuchel wanaye katika uwanja wa Estadio Di Stefano saa 4 za usiku kutoka mtanange mkubwa kabisa na kukata na shuka. Bwana Adrian, moja kati ya mchezo mwingine wa kuvutia na ambao unakuwa umegusa na kukonga nyoyo za watu ni mchezo wa Real Madrid dhidi ya Chelsea. Unauzungumziaje kwanza huu mchezo?
Kama ulivyosema ni mchezo ambao umeteka hisia za watu kwa sababu zinaenda kuzikutanisha timu kubwa ambazo ni timu ambazo zote zishawahi kushinda kombe hilo la UEFA Champions League. Madrid ameshinda mara tatu mfululizo chini ya Zinedine Zidane ambaye leo katika mchezo wa leo naye atakuwa kama kocha au ataendelea kuwa kama kocha wa Real Madrid. Chelsea wameshinda kombe hilo mwaka 2012 chini ya Roberto Di Matteo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaenda kuwakutanisha watu ambao wana experience, washawahi kulishinda hilo kombe. Wamekutana katika hatua nusu finali. Mchezo ambao tunategemea kuwa mgumu sana kwa sababu ni hatua ngumu ambayo mtu akishinda au akipata matokeo mazuri inakuwa na advantage ya yeye kwenda kutanguliza mguu mmoja katika hatua ya finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao utatazamwa na watu wengi, tutashuhudia mbinu nyingi sana kwa makocha wawili, Zinedine Zidane Zizou pamoja na Thomas Tuchel wa Chelsea. Kwa hiyo tunaenda kutegemea mbinu nyingi sana hususan katika eneo la katikati. Unajua mchezo mara nyingi mpira wa miguu kwenye modern football mchezo mara nyingi mpira unachezwa katika eneo la katikati. Katika eneo la katikati Real Madrid wana Toni Kroos, wana Luka Modric pamoja na Casemiro. Tunaenda kushuhudia vita. Nimeona leo kwenye page nyingi ya UEFA Champions League wameanza kucompare, wameenda kutengeneza battle ya N'Golo Kante pamoja na Casemiro. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia hiyo battle leo ya N'Golo Kante pamoja na Casemiro katika eneo la katikati. Kwa hiyo ni mchezo nisema kama nilivyosema ni mchezo wa kimbinu, tunaenda kushuhudia mbinu. Chelsea wanaingia na mfumo wa 3-4-3. Kwa hiyo kwenye mfumo wa 3-4-3 ni Chelsea inakuwa ngumu sana kwenye kufungika. Mwenyewe Zinedine Zidane kwenye press aliyoifanya amesema Chelsea inazuia, yani Chelsea ina defense, ina good defense but haipaki basi. Yani ni timu ambayo inazuia kufungwa, lakini sio kwamba ni timu ambayo inapaki basi. Unapozungumzia kupaki basi kama alivyokuwa anafanya Jose Mourinho. Kwa hiyo yeye Chelsea haipaki basi bali inazuia. Ni timu ambayo ina uwiano mzuri kwenye kuzuia. Kwa hiyo Real Madrid wana kazi hiyo ya kuhakikisha ile safu ya ulinzi ya Chelsea iliyokuwa chini ya Antonio Rudiger, Thiago Silva, Azpilicueta, Andre Christensen kuilegeza hiyo safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana na nafikiri ni hiyo kitu ambacho tunaenda kushuhudia, ile safu ya ushambuliaji ya Real Madrid ikiongozwa na kina Vinicius, Karim Benzema watakuwa na kazi kubwa sana kuhakikisha wanailegeza ile safu ya Chelsea ya ulinzi. Ukiangalia kwenye UEFA Champions League ni Chelsea peke yake ambayo imefungwa magoli machache. Kwenye hatua ya makundi imefungwa goli moja. Na katika hatua juzi kati wamefungwa goli moja na FC Porto. Kwa hiyo ni wamefungwa magoli mawili tu. Kwa hiyo Chelsea ni timu ambayo inaonekana ipo well organized katika defensive yake line. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa sana kwa mastriker kama Karim Benzema, naweza nikasema world class striker, ni striker ambayo analijua goli. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia hiyo battle katika eneo la ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji katika mchezo huo kwa ujumla.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa ni pale ambapo Real Madrid inaingia katika hatua hii ya nusu fainali. Imeonyesha kwamba Real Madrid kila ambapo anakiingia katika nafasi hii anakuwa na ugumu. Na tunakwenda kuona ugumu na huu unakwenda kuanzia katika nafasi hii ambapo anakutana na Chelsea leo.
Kwanza tukiongelea Real Madrid pamoja na Chelsea ni klabu ambazo hazijawahi kukutana kwenye UEFA Champions League. Mara ya mwisho wamekutana kwenye ICC Cup 2016 ambapo Real Madrid alibuka mshindi wa bao 3-2. Half time tu bao 3-0 zimeshapigwa. Tunaona kwa namna gani Real Madrid akikutana na Chelsea anawahi sana kutafuta ushindi ndani ya kipindi cha kwanza. ICC Cup nyingine waliokutana ni mwaka 2013 wakatoka bao 3-1. Tunaona ni kwa namna gani historia bado inazidi kumbeba Real Madrid. Kitu kingine tukimwongelea Real Madrid kwenye hatua nusu Fainali ya UEFA Champions League ni moja kati ya timu nzuri mno. Timu ambazo zina experience kwenye mpira siku zote, chemistry na experience ndio kitu ambacho kinasaidia. Tukimkumbuka Jurgen Klopp kwenye fainali ambayo alipigwa na Real Madrid bao 3-1, alisema ya kuwa hawezi kuwalaumu vijana wake kama kina Trent Alexander, ni vijana wadogo hawana experience na ile ligi. Then at the same time unakuja kukutana na mtu kama kina Luka Modric, kina Casemiro, pamoja na kina Toni Kroos, watu ambao ni ma midfield ambao mimi nawaitaga press resistant. Yani kwa place wale inakuwa ni ngumu mno. Bora hata Casemiro unaweza kumplace akiwa na mpira mguuni, na hilo Zinedine Zidane amesharijua siku zote. Casemiro ni mtu wa kukaa nyuma na hold team, unakuja always unapata wako defense ya watu watano. Japo sasa hivi tunaenda kumpata Real Madrid akiwa kwenye poor defensive kabisa. Kina Eder Militao ndo watu wanaotegemewa pale, kina Rafael Varane na mwenyewe amerudi kutoka kwenye corona ya wiki 2. Kwa hiyo bado sidhani kama kutakuwa na ile chemistry ambayo akicheza Rafael Varane pamoja na Sergio Ramos, ila tutarajie kuona mchezo mzuri. Locomotive ambayo anayo bwana Thomas Tuchel kuanzia ameingia Chelsea, bringing ball into life ambayo anayo, akiwatumia kina Mount, N'Golo Kante pale katikati, kina Jorginho, watu wazuri sana kama kina Timo Werner, watu ambao inahitaji beki awe na footwork nzuri sana kumkaba. Ukimdondoshea tu mpira mbele high speed anaweza akachomoka muda wote akakufunga. Kwa hiyo Chelsea pamoja na Real Madrid wana vitu ambavyo vinafanana. Footwork ya mabeki lazima iwe nzuri. At the same time tunamwongelea Real Madrid ambaye ana Vinicius Jr. Mechi ya mwisho tumeona kati ya Liverpool pamoja na Real Madrid ameamua matokeo Vinicius. Footwork ya mabeki wa Liverpool ilikuwa mbovu, kina Phillips walikuwa na footwork mbovu mno. Hichi kitu kimewasababisha watu hawa wote wawili wakafanya mistake na Vinicius akawaadhibu. Pia tukiongelea upande wa magolikipa, magolikipa wote wako vizuri. Goalkeeper Thibaut Courtois pamoja na huku akicheza Mendy au akicheza mwenzake, wote wako vizuri. Kwa hiyo leo tutarajie mchezo mgumu na mchezo mzuri. Inabidi Chelsea atembee na advantage ya away, ila pia Real Madrid aizibe ile advantage ili mradi katika raundi ya pili pale Stamford Bridge iwe ni hatua nzuri ya yeye kwenda katika mchezo wa fainali wa UEFA Champions League.
Nikukumbushe tu kwa rekodi ambazo zipo, mchezo wa mwisho Real Madrid aliweza kumtoa na kumng'atua klabu ya Liverpool kutoka pale EPL, lakini kwa upande wa yeye Chelsea aliweza kuitoa klabu ya Porto ambayo yenyewe iliweza kuitoa klabu ya Juventus. Ukiachana na mtanange huo Jumatano ambayo ni kesho, mtanange mwingine ni kati ya Manchester City dhidi ya PSG. Kwa takwimu ambazo zipo, Manchester City aliweza kuitoa klabu ya Borussia Dortmund kutoka Ujerumani, lakini kwa upande wa PSG yeye aliweza kutoa bingwa ambaye alishekuwa msimu uliopita, yani Bayern Munich. Tuanzie tena katika mchezo mwingine kabisa mkubwa huu. PSG amekuwa na matokeo yasiyoridhisha katika ligi yake ya pale Ufaransa, lakini Man City ndo kama huyo tunamuona anasubiri tu kutangaza kuwa bingwa. Tuanze hapo kwa ufupi kabisa, Manchester City dhidi ya PSG.
Manchester City dhidi ya PSG, naweza nikasema ni timu ambazo zote zina ile hamu ya kulishinda hilo taji, kwa sababu ukiangalia uwekezaji wao mkubwa wanaofanya hivi sasa ni kutaka kuhakikisha wanashinda taji la UEFA Champions League. Ukiangalia kwenye local au domestic league hizi, kwa upande wa Manchester City, Uingereza ameshalishinda hilo taji, kwenye Ligue 1 kule Ufaransa PSG ameshinda hilo taji. Kwa hiyo malengo yao hivi sasa na uwekezaji wao mkubwa walioufanya kupitia wadhamini wao au wawekezaji wao ni kulishinda UEFA Champions League. Na huu mchezo ambao nafikiri unauangaliwa kwa sehemu kubwa sana na watu wanataka kuangalia ni kitu gani Pep Guardiola na Mauricio Pochettino wataenda kukifanya kuhakikisha timu zao zinaenda kucheza finali. Tunakumbuka PSG ni finalist katika michuano iliyopita, alifungwa goli 1-0 dhidi ya Bayern Munich. Ni timu ambayo inapewa upato au inapigwa upato kwa mwaka huu kuibuka bingwa michuano hiyo kwa sababu ya performance yake aliyoonyesha katika mchezo dhidi ya Bayern Munich na ukiangalia tu fixture yake ilivyokuwa kwenye hatua ya group stage, alikutana na Manchester United, alicheza na RB Leipzig kwenye hatua ya 16 bora, akakutana na Mwamba pale kwenye hatua ya robo finali, hivyo hivyo mpaka kwenye hatua nusu finali. Kwa hiyo ni timu kwenye robo finali alimtoa Barcelona, kwenye nusu finali, kwenye 16 bora alimtoa Barcelona, robo finali akamtoa Bayern Munich, kwenye hatua nusu finali akakuja kucheza na Manchester City. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza nikasema kama nyani ambaye amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo ana deserve, anaweza nikasema hiki kwa sababu ana nafasi kubwa, naweza nikasema PSG kuchukua ubingwa. Ukiangalia safu yake ya ushambuliaji inavyokuwa bora sana au inavyokuwa makini katika kutumia nafasi, inakuwa ni timu hatari sana kwa sababu Wanatengeneza nafasi sometimes, wale wachezaji wake wanakuwa hawazitumii. Kwa hiyo naweza nikaipa nafasi PSG japokuwa sio rahisi, anaenda kucheza na Pep Guardiola, naweza kusema master of tactic.
Nihamie kwako Baraka, nini matokeo yako katika mchezo wa Liverpool dhidi mchezo kati ya Man City dhidi ya PSG, lakini mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Chelsea, matokeo kwa ufupi kabisa.
Yes. Motivation baina ya timu zote mbili tumeishaona ni mkubwa mno. Anaingia nusu fainali PSG, Neymar mchezaji tegemezi, ukiachana kina Kylian Mbappe na wachezaji wengine kama kina Angel Di Maria, Neymar amechora tattoo. Finalist ama akaandika kabisa yeye ni champion wa mwaka huu 2021. Kwa hiyo ni motivation ambayo anayo kiasi gani, kiasi kwamba akiingia katika mechi ya kesho atakuwa anaonyesha kitu gani, hususan katika kustruggle ili apate ile kombe ambalo timu yake haijawahi kuipata. Unajua kabisa akipata kitu ambacho PSG hakijawahi kuja, tunamweka katika ubao pale wa PSG. At the same time tunamwangalia master of tic-tac, tunamwangalia Pep Guardiola Sara, mbinu nyingi. Leo anaweza akaingia na force number 9, kesho anaweza asiingie na number 9, akaingia na midfield wenyewe. Always timu zote zina vikosi vizuri, wachezaji wenye uwezo wa kuamua matokeo baina ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia pressure wote wanayo, wote ili kombe ni jipya kwao, haijawahi kulibeba. Wanajua kabisa mbeleni anakuja mtu gani. Wanakuja watu kama Chelsea pamoja na Real Madrid, watu ambao tayari wana experience na UEFA Champions League. Wakisikia ule mlio, ule wimbo, wanajua unamaanisha nini. Itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo matokeo yake sio mepesi mno kutabirika, ila kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tic-tac formation ambayo anaitumia Pep Guardiola Salah, na jinsi nafasi yake alivyo katika ligi kuu England, na namaanisha hajabakiza michezo mingi ili atangaze, ukikompea na PSG ambaye anahitaji kazi zaidi ili atangaze ubingwa huo wa Ufaransa, wanaita the Farmers League. Nampa sana chance Pep Guardiola kutokana na uwezo wa wachezaji wake, jinsi walivyojiandaa, jinsi timu ilivyo, wale Waarabu, japo wote wadhamini wao ama sponsors ni wale wale, motivation ni kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri ambayo nampa sana credit Pep Guardiola Salah katika kubeba taji ambalo ameshazoea kulibeba. Ukimtofautisha huyu mwingine ambaye amefika fainali mara ya mwisho na Liverpool na kupigwa bao 2-0.
Na huo ndio uchambuzi makini makinika kabisa. Hao na wao wameweza kuzungumza vizuri kabisa. Umeweza kumsikia hapo Adrian James, James Adrian pamoja na Baraka Johannes. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Bwana, nyuma ya kamera alikuwepo Eliza Kisanga, bila kumsahau director Jumanne kama Jumanne. Show kubwa hii ni Sports Corner ya UoI TV. Bwana, tuendelee kulonga kidigitali ndani ya UoI TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata video safi na murua ndani ya UoI TV. UoI TV, big up.